Kwa sawa tunawaoa, halafu hawa wanawake wao P2, hizi P2 za kuzuia mimba, baada ya miaka 50 au 60 watakuwa hawana hamu ya mapenzi. Alafu hawa wanaume watakuwa wanawashawashwa. Kwa wakiwashwa watakuwa wamelegea. Wakilegea hawezi kuwa wabishi. Kwa tutaingia kwenye mchezo.
Kiasi cha fedha Harmonize. Ile deni bado yule mtu utakuwa nalo moyoni au ushamsamehe? Kwa sababu pia sometimes binadamu unakaa unasema bwana namwachia Allah. Wewe bado unamdai yule mtu au umemsamehe?
Si. Msamehe na simkogelee sababu kila mtu apambane na hali yake. Sisi sasa hivi tunaangalia Wasafi, tuko na Wasafi. Sasa hivi kuna ngoma mpya ya Mbosso imepotea, kuna ngoma mpya ya Zuchu. Haluluwe, haluluwe. Unajua muziki bado unajua. Zuchu mwepesi. Zuchu anaandika. Zuchu ana sauti. Zuchu ni familia ya muziki. Zuchu ana plak. Zuchu ana wazaa.
Lakini
Zuchu ana hela.
kijana ushamsamehe. Kijana ushamsamehe deni.
No doubt tu. Kwa kuongelea vitu vya kijinga siwezi kuongelea vitu kama hivyo.
Rayvanny bwana alikuwa ni mwanafamilia wa WCB, naye anaendelea na maisha yake, lakini moja kati ya mtu nadhani ambaye bado anaishi vizuri na familia ya WCB. Kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vimeendelea pia kwenye safari yake ya muziki na maisha yake pia. Tumeona msanii kama Jux ametoa comment yake kwamba sio kitu kizuri ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, hususan jinsi ambavyo yeye anajibishana na wale wanawake zake. Isa ni mtoto wa mjini, ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi pia kwenye maisha haya ya mahusiano na nini. Rayvanny akiwa kama mdogo wako kwenye hiki ambacho kinaendelea, ambacho pia nadhani utakuwa pia umekiona na unafahamu jinsi ambavyo kinaenda, comment yako ni ipi?
Mwanangu wa kwanza ana miaka 16, 17. Na mwanangu wa kike. Ni wasihi sana vijana kwamba utaongea sana, mwisho wa siku utakuwa na mtoto aidha wa kiume au wa kike. Akiwa wa kike anaweza akawa kahaba, akiwa wa kiume anaweza akawa punga. Kwa hiyo ukiwa unaongea usimalize maneno, usimeshe mtu yote kwa ubaya kama ni mzazi, usimeshe mtoto kwa ubaya kama ni kizazi au kama unataka kuoa au hujakuwa na mpenzi. Hii huwa inawarudia watu wengi sana. Ni pole sana Kajala sana, na nipe pole sana Majani. Wanawake huwa wanapambana sana kwa watoto wao, ila ndio mazingira wanawabana. Wanaume wanaomba watoto wao wawalee, lakini mama ili awe na furaha apate ganji za kutoka kwa mtoto kwa hiyo aangalie mtoto. Kwa hiyo niwasihi sana akina baba wasikubali kuruhusu kususa, waweze kuangalia watoto wao ipasavyo, waangalie sana watoto wao. Kumsusa mtoto umkomoe mama, kumsusa mtoto unamkomoa mtoto wako.
Point yako ni kwamba sasa P-Funk pia alimsusa Paula
Sio? Pointi yangu, huwezi jua maneno gani walipishana kati ya P-Funk Majani na Kajala.
na Kajala.
Kwenye swala la ulezi, ulezi ni kitu muhimu sana. Ila kwa nini ipo Paula hiyo iko juu? Kwa sababu baba alikuwa huko, mama alikuwa huko. Kwa sisi kama wazazi tunaombea dua waanze kwa safari yao walioanza waanze kwenda vizuri, lakini ni mbaya zaidi kuhukumu na kudauti malezi ya mtoto wote yaliyoharibika, yote yaliyoharibika, kwa sababu tumekuwa na jamii mbaya ya upande wa mashoga wengi sana, ni wengi sana. Kwa mlinzi na mzazi ambaye anaweza kuwa makini na kufanya hichi kitendo cha ushoga au ukahaba ni wewe mzazi mwenyewe ndio unahakikisha kila kitu kinakuwa perfect. Je, tunakomeshaje hichi kitu? Hapa tunakomesha mabasha. Unajua kwa nini mashoga tu? Tuna mabasha. Na mabasha wengi ni kwa ajili ili swala limekaa kama kimilamila na kidawa. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akatembea na mwanaume mwenzake. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akamvua nguo mtoto mdogo. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akatembea na libaba fulani ambayo ni shoga. Hakuna. Haya ni mambo ya ushirikina na kuogopewa.
Hakuna mganga atakayekupa hela, kwa sababu mwenyewe mganga hana hela. Hakuna mganga atakayekupa hela, sababu mwenyewe mganga hana hela. Kwa kweli makini, ukienda kwa waganga ndio tunaopewa maisha uliokuwa nayo kwa maisha yako, usihuzunike kama vidole. Hichi hakiwezi kuwa hichi, mbona si mtoto. Kwa sasa mimi kama ni president, Rais Mama Samia ndio mimi president, kila punga sawa, au kila basha sawa, nilikuwa nampoteza kimya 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 kimya, kama vile kama issue ya Nairobi, hatutangazi hapa.
Pigwa risasi.
Tunadili na mabasha na mashoga, yaani ameshika huyu apate kwa sehemu mwenzake nani, tunapoteza ili mifumo yao Waingereza tuiue, kwa sababu lengo na mazumuni hawa Afrika sasa wana akili nyingi sana, wanakuja kwa kasi, utohojihoji na nini, nataka kuja mpaka kuja kwenye madunia yetu.
Sure. Sorry.
Kwa sawa, tunawaoa, halafu hawa wanawake hao P2, hizi P2 za kuzuia mimba, baada ya miaka 50 au 60 watakuwa hawana hamu ya mapenzi, alafu hawa wanaume watakuwa wanawashawashwa, kwa wakiwashwa watakuwa wamelegea, wakilegea hawezi kuwa wabishi. Kwa tutaingia kwenye nchi yetu, tutachukua magesi humo, mamali, ndio nia yao. Kwa kama una watoto wako no body sawa, no dada wa kazi nini, angalia mwenyewe. Maisha naamka saa 10, siamki bure, naangalia wanangu mwenyewe, sina hela ninacho, napambana na watoto wangu, ni wa kike na wa kiume, napambana na watoto wangu. Wewe ambao umelala unasubiri mwalimu akuripoti, lala lala. Swala kuna mtu kuharibika ni mistake, lakini kuna swala ambalo unajitakia mwenyewe. Kwa lazima makini uangalie. Kwa ndugu yangu bwana, ni pole sana wazazi wetu ambao wamepata majanga. Hili swala la wasanii wachukua ndio majani, alafu huyu sijui Rayvanny, huyu sijui Harmonize, huyu sijui nani Marioo, hawa watu wadogo sana kwa majani, watoto wadogo sana, chama cha redio, watoto wadogo.
Marioo.
Yaani majani anafanya chochote chochote. Hivi unajua mzazi angeumia. Light ungekuwa mna watoto, light ungekuwa na mtoto, huwezi mtoto mwenzio ukaongea vibaya au ukaongea shit, ita
Ita.
unaumia sana. Na ndio maana mimi na washangaza vijana, ukuta mtu anachukua, kuna msichana anamrekodi alafu anapost, shehe, kila muosha siku wewe ukiwa unarekodiwa wewe utajuta huyo.
No, yeah. Osho. Yeah.
Afanye maisha. Urekodi watu na kwa sababu utarekodiwa. Lakini heshima yako iwepo. Kwa mkweli perfect. Issa Azam ni mtu fulani wa mcheshi, anaheshimu watu, hatukani mtu. Sifa yangu ukinichukia mimi sijui. Lakini sifa kubwa ya nawaambia wasanii, sifa kubwa ya kuacha uzinzi na malaya, lazima kila unayemuona ufanye ni mama yako mzazi, dada yako, ndugu wako kuzaliwa, kila unayemuona ndugu yako, hauwezi kuona hisia za ndani. Ukipenda mmoja inatosha. Acha kuhangaika, tafuta hela, tafuta hela.
Hapa Isa, hiki unachokiongea wanaweza wakadondosha comment wakasema mbona huyo msanii wako bosi wako na yeye anachezea wanawake.
Hapana, bosi wangu mimi bosi wangu ananyoka kama rula. Bosi wangu ananyoka kama rula. Ana mwanamke ambaye katulia naye safi kabisa. Na ukitaka ufilisike, ili ufilisike, ukikosa amani ya nyumba umefilisika. Ili ufilisike, ukikosa amani ya nyumba umefilisika. Platnumz ana amani ya nyumba.
Ana mali ya juu.
No scandal, no mawazo, tajiri, ana baya, akifa bora tufe sisi.
Bana Isa bwana mara tuambiwa Zuchu juzi.